لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua, na ni kipindi ambacho tumekuwa tukieleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Ima katika kipindi chetu cha leo tutazungumza mada yenye anwani inayosema arbaati ashya'u fil buyut tamna'u rizqi wa tujallibu nuqs, mambo manne ambayo yanapatikana katika majumba ya watu yanazuia riziki na yanavuta nuksi. Hivyo basi, yataka kila mmoja awe makini sana katika darsa hii, kwani wengi wetu tunalalamika maisha magumu, tunakwenda mbio, tunafanya biashara lakini mambo haendi sawia. Inafika wakati mtu anasema labda kule nilikotoka kulikuwa kuna bahati, hapa ninapoishi sasa hakuna bahati. Lakini nuksi na kufunga kwa riziki, yapo mambo yanayosababisha katika majumba. Kwa hivyo siku ya leo tutaeleza arbaati ashiya fil buyut, mambo takriban manne yanayopatikana katika majumba, tamna'u rizqi wa tujallibu nuqs. Na tunaposema riziki hatuashirii tu kufanikiwa kupata cha kuingiza katika kinywa, la, riziki ni mlango mpana unaohusisha vitu vingi, miongoni mwa hayo kama vile biashara, kama vile kazi, kama vile kilimo, afya yako, maendeleo yako kwa jumla. Haya yote yako katika jumla ya riziki. Kwa hivyo mambo haya manne kama yanapatikana katika nyumba yako na ikawa riziki yenu inapatikana kwa tabu, mambo yamekuwa magumu, nuksi zimeandama, wala msitafute mchawi mkahangaika huku na kule, nani kaniroga? La, haya mambo manne yanazuia riziki katika nyumba na yanaleta nuksi katika nyumba. Mambo haya manne ndiyo yanayokuwa sababu ya kufunga riziki yenu katika nyumba na kuleta nuksi katika nyumba. Ndugu yangu katika imani, kipindi chako hiki kinakueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali zilizomo katika Qur'ani ambazo zimejificha tunaziweka bayana, lakini pia na siri mbalimbali zilizojificha katika majina matukufu, majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima jambo la kwanza ambalo leo tutalizungumza linazuia riziki na linaleta nuksi katika majumba ya watu, albaitu alladhi la yuqra'u fihi alquran, ni nyumba ambayo ndani yake haisomwi Qur'ani. Yani ukiona nyumba ambayo ndani yake hawana utamaduni wa kusoma soma Qur'an, subhanallah, hiyo ni sababu ya nyumba hiyo kufungika katika milango ya riziki. Lakini pia ni sababu ya kuvuta nuksi. Ukiona nyumba imeandamwa na nuksi, mazungumzo, maelewano hakuna, vita imekuwa kubwa, kumekuwa na kila aina ya uhasidi na ubaya katika nyumba. Chochote kinachopikwa katika nyumba hiyo kikiuzwa hakitoki. Ni nyumba ambayo haisomwi ndani yake Qur'an. Nyumba inakuwa kama vile gofu. Hilo ni jambo la kwanza. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ahadi kwamba yule ambaye hashughuliki katika kuisoma Qur'an na kuizingatia ana malipo ya aina mbili. Ana malipo atalipwa duniani na ana malipo atakayolipwa akhera. Katika surati Taha, sura ya 20 aya namba 123, Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea bayana maneno yake baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza maneno ya Qur'an. Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Sadakallahu alazim. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yule ambaye atakayedharau maneno yangu ya Qur'ani, atakayedharau kitabu changu cha Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyo tutamjalia duniani kuishi maisha ya dhiki. Subhanallah. Albaitu alladhi la yuqra'u fihi alquran tamna'u rizqi wa tujallibu an-nuqs, nyumba ambayo ndani yake haisomwi Qur'an, mambo mawili yatapatikana. La kwanza, kufungika kwa riziki; la pili, kuivuta nuksi katika nyumba. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyo mwenye kuidharau na kuipuuza Qur'ani, nitamjaalia katika dunia maisha yake yatakuwa ni ya taabu sana. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu, si mwenye kuona. Na kama ilivyo mwanadamu ana tabia ya kulalamika lalamika, na hali ya kuwa yeye alizoea kuona, ataanza kusema maneno yafuatayo: qala rabbi lima hashartani a'ma, e Mola wangu, mbona umenifufua leo hali ya kuwa sioni? Waqad kuntu basira, na hali ya kuwa mimi katika ulimwengu nilikuwa nikiona kwa macho yangu. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, Mwenyezi Mungu atasema vivyo hivyo, tulikuletea aya za Qur'ani, tulikuletea kitabu cha Qur'ani, ukasahau, ukawa hushughuliki na kitabu hicho, ikawa hushughuliki na kukisoma kitabu hicho, ukaisahau Qur'ani yetu. Wakadhalika alyawma tunsa, na sisi leo tunakusahau kwa sababu uliisahau Qur'an. Allahu akbar. Arbaati ashya'u fil buyut, mambo manne katika majumba. Tamna'u rizqi wa tujallibu an-nuqs, ni mambo ambayo kwa hakika kabisa yanafunga riziki, yanazuia riziki na yanavuta hali ya nuksi na mabalaa katika nyumba. Kama tulivyoeleza, jambo la kwanza ni nyumba ambayo haisomwi ndani yake Qur'an. Ama jambo la pili, kathratu dhunub, ni kukithirisha madhambi katika nyumba. Na madhambi katika nyumba yako katika namna nyingi. Kila jambo ambalo unaliona kwamba hili halifai, Mwenyezi Mungu amelikataza, usilifanye katika nyumba yako. Kule kulifanya kwako kwa wingi kunafunga milango ya riziki na kunaleta nuksi na balaa katika nyumba. Ni sawasawa katika maneno, ni sawasawa katika vitendo. Haya yataka tuyazingatie katika majumba yetu. Leo utamkuta mzazi hana limiti ya maneno, yani anatamka chochote, anasema lolote, hata lile ambalo likitamkwa Mwenyezi Mungu anaghadhibika, analitamka. Maneno mazito wazazi wanayatamka kwa watoto wao. Mambo haya yanafunga riziki. Lakini pia tuna mambo ya utandawazi. Nyumba muda wote imewashwa TV, yanayotazamwa pale ni mambo machafu, yanafunga riziki. Haya ni mambo ya kuyazingatia sana katika majumba yetu. Tusije tukatafuta mchawi au tukahangaika mashariki magharibi, tunakwenda kwa waganga watugangue, watusaidie kututibu.
Kumbe matatizo yanasababishwa na yale mambo yaliyopo ndani ya majumba yetu. Kathratu dhunub, kukithirisha madhambi katika majumba kunafunga riziki na kunaleta nuksi katika nyumba. Ama jambo la tatu, tudhihiru naam. Ima jambo la tatu, tudhihiru ni'am, ni kile kitendo cha kudhihirisha neema. Mwenyezi Mungu amekukirimu neema, amekupa neema, neema ya nyumba, neema ya gari, neema alimradi, kila aina ya neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuidhihirisha neema hiyo kunasababisha riziki yako kufungika na kuingia nuksi katika majumba yetu. Sasa bahati mbaya tuliyokuwa nayo leo, kila aina ya neema tunaiweka hadharani. Tuna mambo ya selfie, tayari unakaa na gari yako mpya, unapiga, unaiweka kwenye mitandao. Allahu akbar, wanaitazama wenye kutazama, na wengine wana macho ya kuhusudu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kulli dhi ni'matin mahsud, kila kilichokuwa neema kinahusudiwa. Kuna watu wana macho makali ya kuhusudu, yanadhuru. Kwa hivyo kule kuzitangaza neema tulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunapelekea kupatwa na husda, na hata kama ulipata gari ya kifahari, gari nzuri mashallah, badala yake inakwenda kupinduka na maisha yake yanaishia hapo. Ndugu yangu katika imani, majumba yetu yanataka yafiche zile neema. Ikiwa umejaliwa mke mzuri, mke anayejua kupika mashallah, mke anayejua haki zake kwa mumewe, mke ambaye anayejua wajibu wake kwa watoto wake, basi yataka ile neema uifiche, usiiweke bayana. Mimi na mke mzuri, haihusu kuieleza mbele ya jamii. Nimepata nyumba mpya, nyumba yangu kubwa, nimenunua kanzu mpya, nimenunua dera mpya. Haina haja ya kueleza vitu hivyo. Kwa hivyo kule kudhihirisha kwa neema uliyopewa na Mola wako kunapelekea kuingia kwa nuksi katika nyumba, kunapelekea kufungika kwa riziki katika nyumba. Ima jambo la nne na la mwisho kwa siku ya leo, adam qaulin ma sha Allah, kukosekana kwa kauli hii ya neno masha Allah katika majumba kunafunga riziki na kunaleta nuksi katika majumba. Tulikithirishe neno hili kulitamka kwa kila namna, kama ilivyokuja katika Quran, Surati Al-Kahfi, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Yataka ili tamko litamkwe sana katika majumba yetu. Kwa hiyo darsa yetu ya leo ambayo imezungumza mambo manne yenye kuzuia riziki katika majumba na kuleta nuksi, maana yake darsa hii inahamasisha na kuwashajiisha watu mos kuisoma Qur'ani katika majumba yetu. Pili, kukithirisha kufanya istighfar, kwa sababu unapofanya dhambi tiba yake ni kufanya istighfar, kufanya istighfar kwa wingi. Jambo la tatu ni kuficha neema tulizokirimiwa na Mola wetu. Jambo la nne na la mwisho, pale ambapo utakapoizungumza neema ya mtu, basi yataka useme masha Allah. Gari yako nzuri, mashallah. Nyumba yako nzuri, mashallah. Kwa hiyo neno hili mashallah liwe linatamkwa mara kwa mara katika majumba yetu, katika mazungumzo yetu. Kwa kufanya hivyo, asa kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia baraka katika majumba yetu, akaleta neema, akafungua riziki na akatuondoshea mabalaa na nuksi katika majumba. Baada ya kuyasema haya, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe kuyafanyia kazi haya tuliyozungumza na ayaweke katika mizani ya mambo yaliyokuwa mema. Baada ya kuyasema haya, niendelee kukuomba kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi, lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment.
Na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.